Kweli wewe ni mgeni. Hivi kweli namtafuta Collins, naweza mpata yuko ndani hao?
Collins hayupo. Na kuniuliza Collins unanikumbusha mbali sana. Maana wiki mbili iliyopita Collins hatupo na yeye. Navizungumza na wewe saizi naona machozi hata inaweza kanitoka, maana Collins hapatikani. Kwa ufupi, Collins aliaga dunia.
What? Unazungumza nini wewe? Mambo serious unaleta utani? Hapana. Collins hajaaga.
Wacha aliyokufa. Sasa ninavyozungumza na wewe, mimi mwenyewe unavyoniona hivi, na hii umbo langu hivi hivi, ili jumbo naliona huko yote kule nyuma, twende hadi huku mbele, magari kule nyuma, mimi ndio namiliki. Na wacha nikwambie hivi kuhusu hela ninayo.
He? Hapana. Kwa kweli mimi siwezi. Collins ameaga. Mbona mapema sana? Siwezi kukubali wewe.
Msichana mrembo kama wewe, una shida gani? Tazama mimi kijana handsome, mwili imekubali. Na nikuuliza hivi, hauna haja na pesa tena? Na huu urembo huu wote ambaye uko nayo, unahitaji malezi ya kutosha. Na hiyo malezi unasema nini nikwambie? Umempata anayekupa malezi. Usiwe na wasiwasi ukiwa na mimi kuhusu pesa, kuhusu magari, nitakununulia hadi ufurahie wewe mwenyewe. Hivi nipe muda wako tuzungumze, usije ukajutia kunikataa. Umenielewa?
Hey, hey. Hivi kweli huyu jamaa si nikaa ako na pesa? Sasa nimkubali ama niache? Lakini hizi pesa nazo si ni mob. Lakini kweli si nikaa niko na shida ya pesa jamani. Itabidi nimemkubali.
Unakumbuka maneno nilikuwa nakwambia? Nilikwambia mimi ndo mambo yote. Sijui kama umekubaliana na mimi.
Kwa kweli sikulitarajia hili, lakini imetendeka. Hata hivyo umenifurahisha sana, yani nimekupenda tu. Asante.
Mwanangu, naona nakula mema ya inji.
Baba, unajua wakati mwingine inastahili tunajivinjari kidogo.
Sawa sawa. Sasa mwanangu, unakumbuka hiyo mambo yenye tulikuwa tumeongea hapo awali?
Nakumbuka.
Kwa sababu kipingamizi hayuko, kwa nataka tuuze nyumba kwa haraka.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa baba. Unajua baba, mimi sikupingi hata sekunde moja.
Sawa mwanangu.
Maana unajua mimi na wewe ni dole.
Ndio nakupendanga hapo.
Rebeka, unafanya nini nao uwaja?
Si wewe uliniambia unanipenda? Si uliniambia unanipenda? Vipi leo unafanya nini na kakangu? Kwanza kakangu wa damu kabisa, unafanya nini naye? Hivi na inaonekana kikweli ni kama mmetoka mambo yenu haya.
Lakini mwanangu, jua kuwa najua uko na hasira, lakini hii yote ni juu ya mpango ya Mungu.
Mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu ina maana sijui. Sijui.
Mwache ba mdogo.
Sijui.
Nini tena?
Mwache ba mdogo. Mwache.
Mipango ya Mungu hiyo.
Bro, ndakuvuruga wewe.
Tulia, tulia hivyo.
Ndakuvuruga bro.
Mzee, tulia hivyo hivyo.
Acha ba mdogo.
Tulia, ndakuvuruga bro.
Namaliza huyu, namaliza huyu.
Umesikia ndakuvuruga bro.
Nini tena?
Namaliza huyu, namaliza huyu,
Wacha nikwambie ndakuvuruga.
Mwache ba
namaliza.
Toka ndakuvuruga bro.
mdogo.
Namaliza huyu.
Ba mdogo tulia, tulia. Tulia.
Mwache ba mdogo jamani, ni nini?
Tulia kidogo. Wewe
Acha ba mdogo.
Utanijua mimi. Unajifanya una nguvu unanipiga mimi. Utanijua mimi ni mzee Jairo.
Yaani mwache huyo. Hana lolote.
Sio kukupiga tu. Mimi nishashindika bwana. Kutaka kujua stori yangu muulize chifu kule nyumbani. Kamuulize chifu. Nilimkata mkono akaniita andika chifu. We nani sasa? Nyinyi kina nani? Tutakutana. Tutawatafuta. Alafu wewe kumbe sura tu. Kiruka njia wa kawaida wa pesa mbili huyu. Hauna hata adabu. Sasa una degree nini? Sija hata kuniangalia wewe.
usimvuruge bro. Esmond usimvuruge. Heshima yangu na yako bro itaisha, wacha nikwambie. Kutoka leo usiniite ndugu yako bro.
Bwana we, bwana we, bwana we. Chunga mkono huu.
Usiniite
Nitaung'ata.
Na wewe huna lolote.
Huo mkono nitaung'ata.
bro.
Chunga kidole hicho.
Baba tulipange kaingia. Baba.
Hey. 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 Hey.
Huo ndo mchezo nilikuwa nimekwambia. Sasa umeona ni tumewacheza vya kutosha na sasa wamekimbia. Na mimi najua wako wanaenda kwa mganga. Sasa tuwafuatilie. Wakienda kwa mganga niko hapo mpaka watoke mbio mtu wangu. Mpaka
Hivi unajua kwa mganga?
mimi kuna siku leo kuwafuatilia najua hapo. Sasa mimi nataka tufanye hivi. Nataka tuende polepole mpaka tuwafuatilie tu wako wapi. Lakini najua wako kwa mganga.
Saa fresh. Walimwengu unaona vile wanakimbia.
Mzee naye kila kunavyokucha ndivyo maneno yanavyozidi.
Baba. Ba mdogo.
Mwanangu.
Ba mdogo.
Niambie mwanangu.
Kwa mzima?
Kwa salama.
Da.
Nini ba?
Ba mdogo una mbio. Kwa mawazo yangu nilidhani ili mwili langu ndogo nina mbio zaidi. Lakini wewe
Kwa shule mwanangu nilikuwa nakimbia mimi. Unavyoniona hivi? 100 meter hiyo.
Kuna mwenye alikuwa ananiona.
Baba, na kitambi yote.
Wewe hujui Omanyala?
Wacha nikwambie kitu.
Niambie mwanangu.
Sikufichi. Wewe hatari. Saba mdogo, wewe unaonaje? Maana hii mambo inazidi kuwa ngumu kila kukicha. Sijui unaona kwa mpango wako tufanyaje baba? Maana nimejaribu upande wangu tukiwa na wewe inazidi kuwa ngumu ngumu zaidi. Sijui tutafanyaje baba? Naomba unisaidie, naomba msaada wako, tufanyaje?
Usijali mwanangu. Iko mganga mkubwa sana. Anaitwa Mayele. Tukienda kwa ule mganga, tatizo letu litakuwa limeisha.
Sawa baba. Bila kupoteza muda, tuondoke tuende tukamtafute. Umesema anaitwa Mayele? Tuende tukamtafute yule mganga, tuweze kukamilisha mambo na mipango ambayo tuko nayo.
Sawa mwanangu.
Maana wewe ndio tegemeo langu, sina mwingine. Tazama ndugu yangu Esmond ana mambo amebadilika, amekuja amekuwa kama chatu ama sijui amekuwa kitu gani yule.
Sawa mwanangu. Kweli kweli.
Tuondoke twende zetu baba, tumwangalie yule Mayele.
Wacha niingie ndani kabadilishe tuondoke mwanangu.
Sawa baba.
Haya.
Haya.
Mama Anita, nipe maji ninywe. Nimekuja nipe maji ya kunywa. Niko kiu. Mama Anita, mimi ni Mama Anita.
Hapa ni kilingeni kwa Mwakavumbi. Rudi huko. Ingia kinyuma nyuma. Mama Anita, Mama Anita. Toa viatu, kenge wewe. Jogoo kama mwiko wewe. Ha! Hapa ni kwa mganga Mwakavumbi. Toa viatu kapo. Nishajua tatizo lenu.
Naomba utusaidie.
Niusaidie namna gani? Nimeshakwambia nimeshajua tatizo lenu. Hani, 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 hani. Mimi ndiyo mganga Mwakavumbi. Natafuna mkaa na nyamba kisa totoro. Natafuna viwembe, mambo yanakuwa mbambamba. Hapa kila dawa unapata. We nani? Uko TikTok? TikTok unajiita nani? Uko YouTube? We unajiita nani? Hello? We nani? Nimekuuliza uko TikTok? Mimi ndio mganga Mwakavumbi. Ah. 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 Kufa. Kufa.
Ah, mulitaka wenyewe. Baba mdogo, utalipa kwa hili.
Babu. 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 Rabuka. Hapo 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 hapo. Hapo hapo. Oya. Nimefika, msiwe na wasiwasi. Kaa hapo. Kaa, usiwe na wasiwasi.
Simba Mweupe TV.
Kaa, kaa. Kijana. Kijana. Yes. Nimeona shida zenu. Wacha kuwa na wasiwasi. Wacha wasiwasi. Tulia vizuri, kaa vizuri. Wacha kukunja miguu. Straight.
Wacha kuharibu nyumba yangu. Sasa mimi leo nataka nikusaidie.
Saidie mganga.
Huyu ni babako.
Babangu mdogo mganga.
Hey. Huyu kijana wako ako na matatizo. Ako na matatizo makubwa.
Tatizo ipi na kosa?
Si nimekwambia. Wewe uko na shida. Hii ikikuwa hivi iko na shida. Amechapwa uroki ya tumbo.
Naomba umsaidie.
Tamsaidia. Mko na hela?
Tuna hela mganga.
Hela tunayo.
Inaonyesha kuna tamu ya mtu ulijaribu kuua. Uliua nani? Ukikataa mashida zitakufata. Juu kuna vitu nimeona inaonekana ni kuagiza uniletee ndio matatizo yako yakuwe mzuri.
Tulimuua ndugu yetu anaitwa Collins.
Kwa nini?
Mganga, tulitaka kugawanya mali, lakini Collins alikuwa na kiburi zaidi, so ili tulazimu tummalize. Mimi pamoja na babangu mdogo.
Hey, mzee, wewe mtu mkubwa hivi unataka kuua kijana yako juu ya mali? Sasa fanyeni hivi. Mko na pesa?
Tuko na hela mganga.
Weka hapa. Nataka 10,000 ya Kenya. Weka tu yote, weka tu yote, weka tu yote, weka tu yote, weka tu yote ndio kazi ikuwe mzuri. Sasa kuna dawa hapa. Nataka uende uniletee ndovu ya pembe moja na nyoka ile kubwa, ndio shida zenu zitatatuliwa. Ndio shida zenu zitatuliwe. Huyo msimu nikatishe kabisa. Utaweza?
Taweza mganga. Lakini mganga, pembe ya ndovu pamoja na nyoka mganga. Ai, kazi hiyo ni ngumu, lakini tajaribu mganga, ili tupate kuweza kufaulu kwa hili jambo. Pembe ya ndovu pamoja na nyoka mganga. Ai, kazi hiyo ni ngumu, lakini tajaribu mganga, ili tupate kuweza kufaulu kwa hili jambo. Tajaribu mganga, mimi pamoja na babangu mdogo. Tajaribu sana. Mganga tusaidie.
Papa, umesikia?
Naam. Nakusikia.
Saidia kijana yako, la si hivyo matatizo yatamfuata mpaka kukufa kwake na itakuandama mpaka nawe mwenyewe.
Saidie mganga.
Akikufa itabidi irudi kwako.
Naomba.
Unaona hii? Wewe ndio mkubwa hapa, wewe ndio papa yake. Nataka nikukapiti wewe. Hii mtaenda kujipakia kwa mafuta ya Vaseline. Msiende kinyume mafuta ya Vaseline. Na ukijipaka unaongea vitu zenye nimekuagiza. Chukua hiyo dawa, beba vizuri, itakusaidia. Na ukirudi nahitaji shilingi 10,000 ingine. Na ukitoka hapa usiangalie nyuma mpaka kufika kwako. Toka. Chukua simu yako. Hii kazi ya ukanga nayo ni tamu. Unakaa tu bila kufanya kazi na unaletewa hela hii. Hii mpaka ni wakule kikweli kweli. Na wakikuja, shilingi 10,000 niko nazo.